Subiri bosi Buda, ingia kwenye gari yako. Bosi Buda haraka, bosi Buda tunamwacha yule kule bosi Buda haraka.
Boss Buda yuko wapi? Ah, mwacha twende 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 twende.
Eh?
Twende boss Buda tupata gari za nyuma.
Ah, twende twende kidogo kidogo twende. Atapanda gari kule yote za nyuma. Ado ado nakufuata wewe, ado ado nakufuata wewe, taratibu tunaingia ndani hapo taratibu hapa. Hebu niangalie na wewe angalia hii, wewe angalia ile. Masudi angalia ile kule tunayemwambia yule kule. Anaenda zake? Ah, taratibu taratibu unakwenda mbio sana, taratibu taratibu tuvute kidogo. Ah, twende wewe, twende baba, twende. Mjaja twende. Eh, baba. Ah, nisubiri hapa hapa mpaka kwambie kwenye kuingia ndani. Nisubiri hapa hapa. Ah, ingia ndani, ingia ndani, twende, ingia. 1 2 3 twende. Eh, ado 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 ado. Jeje usiwavute sana wanawake. Ah, nisubirie kidogo. Usiwafuate hao polisi, usiwafuate hao, watakuwa nakupeleka haraka. Usiwafuate hao. Ah, twende. Au polisi hao ukisita wewe hao watakuwa na watakufuata wewe hao. Wakikuelekeza haraka utafuata wewe, tutafuata haraka mbio hapa. Ah, nisubiri kidogo hapo, nisubiri kidogo, nisubiri. Ah, ukikata hapo nisubiri, ukikata kuingia ndani nisubiri. Mjaja twende kidogo. Ah, twende twende twende, nisubiri, twende nisubiri, twende kidogo dogo hapo unaingia ndani. Taratibu twende, naingia na mimi, twende. Kule wapi kule wanakuita uwanja mwaka mbele hapo. Ah? Ah, inaingia hapo. Eh?
Ingia tu.
Eh?
Ingia, haina shida.
Haina shida hiyo, nakuwa natafuta nini. Hiyo ni mawasiliano.
Dogo dogo usiwafute sana wanayo. Njia yenyewe sio hiyo. Wale wache waende tu. Ah, tuliza mwendo, tuliza, tuliza mwendo wa doado, mwendo wa doado, mwendo wa doado. Huo ndio uwanja wa mwaka. Ndio hapo mwaka. Vibanda vile pale ndio vile vibanda ndio kwa watalii wakubwa. Vile kule juu. Vile vichaga vile. Wavute wezi wao. Ado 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 ado. Unawaacha hao. Niache tushushe. Ache tushushe, tushushe. Tushushe. Tushushe wapi?
Viongozi. Twende mbele.
Kabla hapa ndo tunafungua.
Kapakiwa hujamuona?
Twende, twende. Vigelegele mama kina, vigelegele kina mama, mikono juu. Mheshimiwa makamu anakagua viongozi, anasabia viongozi. Vigelegele kina mama. Twende, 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 twende. Makunduchi oye! Makunduchi oye! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Vigelegele kina mama, vigelegele kina mama. Twende, twende, lete mziki sasa, lete mziki, lete mziki sasa.
Mpe kinazi haya.
ACT Wazalendo!
Watu wa picha.
Shusha tanga! Ukweli na uwazi! Safari! Zanzibar mpya! Mamlaka kamili! Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu viongozi mbalimbali, itifaki inazingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli tawi letu leo tupo katika jimbo la Makunduchi. Jimbo la Makunduchi lina matawi 13, lakini leo tupo katika tawi la Shakani. Tawi hili limezinduliwa rasmi na mwenyekiti wetu wa chama tarehe 21 mwezi wa 8 2022, lakini kwa mapenzi ya wanachama wa jimbo la Makunduchi, kwa mapenzi ya wanachama wa tawi letu la Shakani, wamesema makamu mgeni lazima uje Makunduchi, uje ushirikiane katika ujenzi huu. ACT Wazalendo!
Makofi, makofi mengi, makofi.
Mheshimiwa Makamu ni mwanasheria tu, lakini faida ya kijiko pia anaifahamu. Vigelegele kwa wingi.
Nani Taju kakupa nani? Na mimi nilikuwa namtafuta anipe.
Sasa Mheshimiwa Makamu ataongozana na mwenyekiti wa tawi, ataingia ndani kukagua tawi. Kwa hivyo atakwenda mwenyekiti na watu wake, basi wengine tubakie nje. Tunaomba hilo mwenyekiti wa tawi atamkaribisha ndani kukagua tawi ndani, kwa hivyo atahusika yeye na mwenyekiti wa tawi. Tulibakia tushangilie nje. Vigelegele kina mama. Leo tuko madhubuti shakani. Mwenyekiti na katibu watamuongoza mgeni rasmi kwenda kumkaguza hali ya ndani, aone nje ndani, ili atoe nasaha zake juu ya ujenzi wa tawi hili. Kwa tunaomba akimaliza tushangilie kwa nguvu kabisa, jinsi mimi nilikuwa naona makamu ni mwanasheria, kumbe na kijiko anafahamu sawa sawa. Vigelegele kina mama.
Anakijua.
Mamlaka kamili. Mamlaka kamili. Mamlaka kamili. Mamlaka kamili. Mamlaka kamili. Mamlaka kamili. Sasa makamu anaingia ndani, tulibakia tubakie nje. Katibu na mwenyekiti washakuwako ndani kumpokea na kumuonyesha uhalisia wa tawi lilivyo. Na mama kasha kamata kijiko, mpeni kijiko upande wake sasa amalizie kazi ya kusafisha. Vigelegele kina mama. Tumebakia tubakie nje, tusibaki ndani, tubakie tubakie nje.
Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, ujenzi wa tawi hili ulianza karibu miaka 4 iliyopita hivi na ulikuwa umekusudiwa umalizike mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini kutokana na uchafuzi ambao ulifanyika mwaka 2020, baada ya uchaguzi wanachama wetu wengi walivunjika moyo, wakarudi nyuma kichama. Kwa hiyo ujenzi ukasimama. Lakini baada ya kujipanga upya tukaamua kwamba tuendelee na ujenzi. Na hivi sasa ujenzi umefikia hatua nzuri ya kumalizika sehemu ya matofali. Kilichobakia ni uwezekaji. Uzinduzi ulifanyika tarehe 28 ambao tarehe 21 mwezi wa 8 uliopita mwaka huu 2022, Na katika uzinduzi huo ulikuwa umezinduliwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Juma Duni Haji. Na katika uzinduzi huo kuna ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa, lakini kwa maelezo zaidi kuhusu yale yalifanyika kwenye uzinduzi huo nitamwachia katibu wa jimbo amalizie shughuli hiyo.
Wewe mtambulishe ndani aone hapa chumba kipi, hichi hapa ni nini, ajue hapa.
Ndio. Haya. Twende twende.
Ajue hapa.
Hiki ni ofisi ya mwenyekiti pamoja na katibu. Hii ndio ofisi yetu. Kwa sababu hii eneo kidogo ni dogo. Eneo letu hili ni dogo, kwa hiyo ikabidi kwamba ofisi lazima zichanganywe kwa sababu kutokana na eneo lilivyokuwa. Kutokana na hali ya mazingira ya Makunduchi, kupata eneo kuweza kujenga ofisi ya chama kidogo ikawa ni ngumu, lakini kuna mzee mmoja alijitolea na tukaweza kujenga hapa. Kwa hiyo hii ni ofisi ya mwenyekiti pamoja na katibu. Na ndio huku ni sehemu ya choo. Hii ni sehemu ya choo. Ni sehemu ya choo ya kuweza kujihifadhi. Na huu ndio ukumbi wetu wa mkutano kwa wanachama wote kwa ujumla. Huu ndio ukumbi wa mkutano. Ndio.
Mheshimiwa Makamu anatoka nje. Vigelegele tena, vigelegele tena.
ACT Wazalendo bado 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 kabisa kabisa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari safari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar mpya,
Moja, mamlaka kamili.
mamlaka kamili. Zanzibar mpya,
Zanzibar moja, mamlaka kamili.
mamlaka kamili. Makofi mengi kwa Makunduchi yote leo kwa mapokezi makubwa kabisa. Makamu wa mwenyekiti wa chama chetu, hizo ndo raha za Makunduchi leo. Leo Makunduchi ni sikukuu kwa kuja makamu mwenyekiti ndugu Othman Masoud Othman. Hebu tumuongezeni vigelegele. Na mama Zainabu apigiwe vigelegele, naye yupo pamoja naye hapa. Kama upopata maelezo juu ya umalizaji wa tawi letu hili, na kama mwenyekiti wa chama alikuja kuliweka jiwe la msingi, na sasa wako katika hatua za mwisho za kuelekea kumaliza. Mwenyekiti aliwaahidi bati 30, apigiwe makofi, naamini atakamilisha baada ya utaratibu utapokuwa tayari. Lakini mwanachama mwingine mpenzi, mwanaharakati machachari kabisa, ndugu Abdul Malik naye aliahidi bati 30 hapa, apigiwe makofi. Na leo kwa alivyoninong'oneza anasema nakuja kukabidhi bati 15, baada ya muda si mrefu atamaliza bati nyingine 15 kabisa. Ndugu Abdul Malik aje mbele kabisa, aje mkabidhi makamu mwenyekiti, ili makamu mwenyekiti atamkabidhi mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa tawi kwa ajili ya hatua hizo. Apigiwe makofi Abdul Malik mengi sana sana sana. Chama kina watu, chama kina watu waaminifu, chama kina watu wajasiri kabisa, chama kina watu wanatizama nini maendeleo ya chama. Muongezeni Abdul Malik makofi kabisa kabisa. Muungwana ni vi? Muungwana ni kabisa kabisa, ameonyesha ungwana wake juu ya uchumi huu wa buluu katika nchi hii. Abdul Malik leo kaweza kuja kukabidhi kiasi ya shilingi 300,000 ikiwa ni sehemu ya nusu ya ahadi yake. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, ampe kila aina kheri na mfungulie mambo yake yote inshallah. Hapa tunaye kaimu mwenyekiti wa tawi hili Sheikh Simai Ameri Haji, nimuone yuko hapa. Katibu wa tawi Bwana Kombo Haji, aya, amkabidhi kabisa, makamu anamkabidhi kabisa, naye amemkabidhi katibu. Umekiona utaratibu wa chama huo?
Makamu amemkabidhi mwenyekiti wake wa tawi, na mwenyekiti wa tawi amemkabidhi katibu, ili katibu naye amkabidhi nani? Mshika fedha wa tawi. Yupo hapa? Hata mkabidhi mshika fedha wa tawi. Kiwanja hichi watu walivyokuwa na moyo na ujasiri, makamo marehemu mzee wetu Mzee Mbaraka Okasha, Mwenyezi Mungu amrahamu, ametupa eneo hili bure hata kwa shilingi moja. Mwenyezi Mungu amrahamu, amfutie dhambi zake na amfufue peponi pamoja na sisi, na ikiwa Zanzibar ishakuwa na mamlaka yake kamili. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu tunapaswa baadaye tutangulie wapi? Pale ambapo Mtendeni atasalimia kidogo na kuendelea safari, tutamwomba shekhe wetu Sheikh Amir, inshallah tafadhali uje tuombee dua hapa, alafu tupate mawili matatu japo moja tu, ili kwa sababu hakuna mazungumzo katika ratiba yetu katika eneo hili. Sheikh Amir, tafadhali tusomee dua bwana.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشف عنا الشر من البلاء والبغوات والحسدات ما لا يشفو غيرك. نسألك العفو والعافية والرحمة النازلة بركة شاملة ونقدمها إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا مقبولين ولا تجعلنا فيهم مردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم سهل لنا كل ما نريد على رضاك في الدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Unapaswa yuko wapi? Mwandai makamu wasalimie. Iko wapi?
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Naona hiyo sio sauti ya Shakani jamani. ACT Wazalendo! Rusha Tanga! Safari! Safari! Asante sana Kaimu Naibu Katibu Mkuu, ndugu mwenyekiti, katibu wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa tawi, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, na hasa sisi tuliofunga safari akatufikisha hapa kwa salama, na wengine sote Mwenyezi Mungu akatujalia uzima tukaweza kuonana hapa. Lakini la pili, naomba kwa dhati kabisa ni ushukuru uongozi wa mkoa wetu wa Kusini, uongozi wetu wa tawi, lakini na uongozi wetu wa makao makuu chini ya uongozi wa Alhabib Philip. Huwa ana majina mengi, kwa hivyo sitoyamaliza leo hata tukifika mpaka jioni. Lakini la pili, naomba niwashukuru na nyinyi kwa dhati kabisa. Kwanza kwa mahudhurio leo siku ya Jumapili, lakini tumeacha shughuli zetu kuja kuungana hapa katika shughuli yetu hii. Lakini la tatu kubwa ni washukuru wote wanachama, wapenzi wetu waliojitolea tukasimamisha alama hizi za chama. Na mimi sipimi kwa ukubwa wa jengo wala urefu wa jengo wala uzuri wa jengo, lakini napima kwa moyo ambao tunao, kwa sababu kwa mapito ambayo tulipita leo tukakuta wenzetu bado wanaendeleza harakati hizi na kusimamisha alama hizi za chama, kwa sababu matawi ndio mbegu ya chama. Ukishakuwa una mbegu nzuri, basi bila shaka na mazao yatakuwa mazuri, na mbegu ikiwa dhaifu, bila shaka na mazao yatakuwa dhaifu vile vile. Kwa hivyo kukuta kwamba tunaendelea harakati hizi, basi mimi niwapongeze na niwashukuru sana, niwaombe tuendelee na harakati hizi. Tumeambiwa kwamba hapa leo si pahala pa kuzungumza, Lakini mimi niseme moja tu kwamba tujitayarishe kwa safari yetu tunayoendelea nayo, lakini tujipange pia kwa ajili ya tunakokwenda kituo cha mwanzo kikubwa cha 2025. Kwa hivyo mbali ya kujenga tawi kama hili, lakini pia tujenge na wanachama, lakini tujenge na watu ambao pengine si wanachama, lakini ndio watakuja kuwa msingi wa mageuzi wa maono tunayoyataka ya Zanzibar mpya, Zanzibar moja na mamlaka kamili. Safari hii imeshaanza, lakini sasa hivi ndio inaendelea. Na nyinyi kwenye matawi ndio watu ambao hii safari mtaitia mafuta, itakwenda, ama hii safari mtaiviza nyinyi. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba tuchukue juhudi hizi mbalimbali kuwaamsha wanachama wenzetu, kuwaamsha Wazanzibari wenzetu kwamba tunachotafuta ni haki ya nchi yetu, tunachotafuta ni haki ya watu wetu kuishi vizuri kama wanavyoishi binadamu wengine duniani. Sisi hatuna laana yote wala hatuna apizo lolote. Tunastahiki kuishi maisha mazuri kama wanaoishi au zaidi ya wanaoishi wenzetu ambao nao wako kwenye visiwa vidogo vidogo kama tulivyo sisi Zanzibar, na ambao hawakubahatika kuwa na historia tulionayo sisi, hawakubahatika kuwa na rasilimali tulionayo sisi, hawakubahatika kuwa na wenzao dunia nzima kama tulivyonao sisi. Sisi tuna kila kitu cha kupiga hatua, kilichobaki ni wenzetu waliolala kuamsha, wanachama wenzetu waliokaa kitako kuambia wasimame ili tuendelee na safari hii. Na mimi niahidi tu mwisho kwa kumalizia kwamba pale tulipofika wenzangu wameahidi na mimi niahidi kwamba tutashirikiana kuhakikisha tawi hili la Shakani linasimama, linang'ara, na linaendelea na shughuli zake. Kipi itategemea na sisi tutakapofikia, tutaona wapi na sisi tuongeze nguvu. Lakini nachukua kwamba hii ni ahadi yetu. Kwa sasa hivi niwashukuru sana, asanteni, tunaendelea na safari. Asante. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
asante.